Mazingira ni mahali panapozunguka makazi ya watu au pia yale yote yanayomzunguka binadamu. Mazingira yanaweza kuwa ya asili kama vile misitu, milima, maziwa, mito, bahari miongoni mwa mengine mengi. Mazingira pia yanaweza kutengenezwa na binadamu kama vile majengo, viwanda na mengine mengi. Kuyatunza mazingira ni jambo la maana kwa kuwa katika kuyatunza tunapata hewa safi, utajiepusha na ukame, utapata maji safi miongoni mwa faida nyingine nyingi. Katika safari yetu ya kutaka kujua ni kwa jinsi gani mazingira yanavyotunzwa na kuhifadhiwa, tulizuru kaunti ya Nakuru. Nakuru ni kaunti yenye mbuga za wanyama, mito, maziwa na hata milima. Ziwa Naivasha ni mojawapo. Ziwa hili ni nyumbani kwa wanyama wa majini. Kwa mwonekano, maji kwenye ziwa Naivasha ni machafu, ishara wazi kuwa mazingira yake yametelekezwa. Unapokaribia kingo za ziwa hili, utakaribishwa na vumba litokalo majini. Je, samaki na viumbe wengine ziwani humu wapo salama? Hapa ni Olkaria, sehemu ambayo kampuni ya usambazaji umeme nchini KPLC na ile ya KenGen zinapatikana. KenGen ni shirika la serikali linalosaidia katika kuzalisha umeme nchini. Shirika hili lipo katikati ya mbuga ya wanyama ya Olkaria. Je, gesi zinazoachiliwa hewani wakati wa uzalishaji wa umeme zinaweza kuathiri vipi wanyama au hata wafanyikazi? Bwana Sawa, mmoja wa wafanyikazi, alikuwa na haya ya kusema.
Saizi hakuna vile unaweza funga kampuni tu uamke leo na ujenge tu kampuni ovyo ovyo. Kuna feasibility test inafanywa saizi. NEMA mpaka kuja hapa angalie the impact of the project kwa environment na kila kitu. It might not be 100%, but kuna advantages na this. Si ndio uangalie even here, hapa ni game park hapa. Ideally maybe tumeanza ku affect the ecosystem of the wildlife, si ndio? Lakini ukiangalia these and advantages kidogo kidogo hivi kuna vile tunaweza coexist now, si ndio? Yeah, tulete Kenya from where we were used to import the energy from Uganda and the rest, eh? Na affect the environment tu kidogo tu. Umeona? Then the benefits are huge, si ndio? Yeah, lakini what I'm saying ni kwamba NEMA is in control. Sawa. This is a company again, we there's a lot we are doing. There's a lot we are doing saizi kuangalia so that we don't degrade the environment. The environment from generally, even vile umesema kuhusu the staff, eh? There is a requirement by the government that the staff are checked at any given time, maybe after 1 or 2 years. Tunaangaliwa kama the effect, kama tumekuwa affected by the environment, occupational. Sawa, so tunaangaliwa kama kuna issue. Before, hata even before you are employed by na KenGen, unaangaliwa kwanza your condition at that time.
Je, ni mambo gani hufanyika kabla ya gesi hizo kuachiliwa hewani?
Before that, we condense first. There is a condenser here. You also have intercondenser between here and the cooling tower just before it is released. And in small quantities, there is no harm. The way I've said, when we are checked, there are wazees who started this plant 70s. They have retired very healthy. Yeah. So the government is also watching us so that the employees are not affected in any way. The gas are condensed here. They are condensed here. From here, there's also intercondenser in between here and the... So we try to condense all these gases, but a small bit is released here. But most of the gas is condensed here to make this water to be acidic, and then we check the pH.
KenGen pia hutoa huduma kabambe kwa jamii zilizohamishwa eneo hilo ili kupisha shughuli za kiwanda hicho.
So initially, they were people, but again, before we do the project, the people around are located. Yeah. So kuna
You are compensated.
Yes. So when we take a loan, we take loan for building a turbine and paying these people and building the structures and everything. Again, there is the CSR, the community, kuna, there's a lot we are doing, bettering the lives of the locals here. We are building them churches, na shule, na nini, na barabara. Yeah. It is a requirement.
Sio tu kuzalisha umeme, bali kampuni ya KenGen hupanda miti ili kuyatunza mazingira.
As a company, our role also is to maintain the environment. Every rainy season, the company inapanda miti. Inapenda, kuna, we have a, okay, first of all, tuko na our own section of the environment, in the section of the environment, kuna inaanza from where? Nairobi. Kuna, so hizi gava, we are registering now as employees. We book for, see, we are karibu tunaingia rainy season. So we book for seedlings, alafu Yes, when upande, if you are able to, if you given the 200 trees seedlings, now you are able to maintain them, ama usike mpaka unapewa reward.
Za trees.
So hii company initiatives kama hizo. And then again, kama ukienda, we have, kuna mahali kama Eburu Forest, tunapanda miti huko hivyo. Yeah, so kuna even hapa hivi mkirudi hivi next spa, kuna a whole, sijui mbele kama a whole nini of tree nursery mingi hapo hivyo, indigenous na yeah, so we try to maintain the environment.
Bila shaka hilo ni jambo la kuigwa na kupigiwa mfano. KenGen huzalisha asilimia 60 ya umeme wote unaotumika kote nchini. Tuyatunze mazingira na wala tusiyachafue na kuyatelekeza. Kilele cha kuzuru maeneo mbalimbali humu nchini Kenya ili kujionea jinsi mazingira yanavyotunzwa kilifika hatma katika mlima huu wa Longonot unaopatikana katika kaunti ya Nakuru, ambapo mlima huu wa Longonot ni kivutio cha watalii hapa nchini Kenya. Vilevile serikali imewekeza vilivyo ili kwamba mlima huu uweze kutunzwa pamoja na wanyamapori waliopo ndani ya mlima huu. Nikiripoti nikiwa katika mlima wa Longonot, kaunti ya Nakuru, mimi ni Harun Thoya.